Fundisha. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya watu hawa ambao wanatazama. Asante kwa sababu ya maarifa yako ambayo yanatufungua na kutueleza mambo uliyofanya ndani ya Yesu Kristo. Ushahidi wa maandiko tunaoona leo yanatuhakikishia wema wako, yanatuhakikishia upendo wako, yanatuhakikishia mpango wako juu ya mwanadamu kwa namna zote. Tunakubali ya kwamba neno lako litakalofundishwa leo hapa halitakuwa na tashwishi aina yoyote, halitakuwa na hali ya kutokueleweka, lakini kila atakayetazama, kila atakayesikia ataelewa. Macho yake yatafumbuliwa kuona kile ambacho maandiko yameifocus, yamefanya kama ni kitu kizuri, kitu cha muhimu sana. Asante kwa sababu ita reflect pia kwenye maisha yake, kuonyesha badiliko halisi la kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Atembee katika upya wa uzima, amwishie Mungu mara moja kama Kristo anavyomwishia Mungu, maana Kristo yuko ndani yake, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu uhakika wa ushindi wako unadhihirika kwa kila mtu anayetazama. Upendo wako unadhihirika katikati yetu. Tunaona kina, tunaona upana, urefu na kimo cha upendo wako kila mara tunapoyafunua maandiko. Katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana Emmanuel Mwakielu kwa kufika kwa wakati kabisa, tuko vizuri. Leo ni siku ya 4 na tunaendelea na sehemu ya sura ya 3 ya kitabu cha Waebrania. Huko nyuma tumechambua Waebrania 1, 2. Mambo kadhaa tuliyoyaona ni kwamba ni mambo yafuatayo: ufunuo wa Mungu ambao ni halisi unapatikana ndani ya Yesu Kristo. Na tukiona mwandishi akifanya kazi kubwa sana ya kumdhihirisha Yesu Kristo kama mwana wa Mungu dhidi ya malaika. Baadaye akaanza kutuonyesha ujumbe wa malaika dhidi ya ujumbe wa Yesu Kristo. Alafu jana tukaona ya kwamba ujumbe wa malaika ni sheria za Musa. Tukapitia mistari mingi sana zinazotuonyesha kwamba ujumbe wa malaika ni sheria za Musa. Kwa hiyo tumemvumbua mtu wa tatu. Tumemvumbua mtu mwingine sasa baada ya kumalizana na malaika na ujumbe wa malaika. Leo kwenye chapter 3, kwenye sura ya 3, tunaanza kumuona Musa. Kwa Musa tutamfanyeje Musa? Maana ujumbe wa malaika kumbe ulikuwa ni ujumbe ambao alipokea Musa. Kwa wale mlima Sinai alipokutana naye kwenye kijiti cha moto, maandiko yanatuhakikishia ya kwamba kilichokuwa kinaonekana pale alikuwa ni malaika. Ndicho ambacho tumesoma kwenye Matendo ya Mitume 7 wakati Filipo anatafsiri mambo yaliyotokea kwenye kitabu cha Kutoka. Kwa nataka leo tuende ndani. Tuende ndani zaidi ya kitabu cha Waebrania, tuende ndani, tunaenda mbele zaidi, na leo tutataka kuangalia sura ya 3. Kwenye sura hii ya 3, jambo la kwanza la kushangaza ni kwamba mwandishi amecompare na kucontrast. Amefananisha kwa uhakika zaidi, kwa nguvu sana, Musa kama mjumbe aliyepokea ujumbe wa Mungu kwa mkono wa malaika. Je, yeye naye ni nani? Yeye ana nafasi gani dhidi ya Yesu Kristo? Ndicho ambacho tunakiona pia leo. Naomba tusome Waebrania 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 19. Waebrania 1 ina mistari 14, Waebrania 2 ina mistari 18, Waebrania 3 ina mistari 19 ambayo ninaenda kuyasoma. Kwa hiyo, kwa nini? Kwa habari ambayo tumeisoma huko nyuma, tumefika sehemu ya kumwelezea Yesu na malaika, ujumbe wa malaika na ujumbe wa Yesu. Ujumbe wa malaika ni ujumbe wa Musa. Ujumbe wa Musa huu, kuanzia hapo tunapewa taarifa nyingine. Anaanza kwa kusema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka kama Musa. Angalia anavyotumia, alikuwa mwaminifu kama Musa, naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Nyumba yote ya Mungu, weka kwenye maneno hayo mabano, nyumba yote ya Mungu. Mstari wa 3, kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa. Huyo Yesu amestahili amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye atengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Actually, kwa Musa ni sehemu ya nyumba. Musa mwenyewe ni nyumba, alafu hana heshima kama mwenye nyumba. Twende taratibu, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu. Okay, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Musa mtumishi awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Baada ya nini? Baada yake, baada ya Musa, maana yake miaka ya Musa. Anasema bali Kristo, mstari wa 6, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi. Tushapata kwanza definition ya nyumba ya Mungu ni sisi. Anasema wao waamini. Kumbuka anaandika waraka huu kwa waamini. Anasema nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Nini maana ujasiri na faraja ya taraja letu mpaka mwisho? Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kama wakati wa kukasirisha. Ni wakati gani huo wa kukasirisha? Siku ya kujaribiwa katika jangwa. Tushajua anazungumza watu gani? Wazee walipokuwa jangwani. Hapo baba zenu waliponijaribu, hence proved, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Don't forget that. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakuzijua njia zangu. Kama nilipo hapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Rahani kwa Mungu ni wapi? Angalieni ndugu zangu, usiwe, mwandishi anaeleza hapa, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini, kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa mtu asiyeamini, mwenye moyo wa kutokuwa na imani, anajitenga na Mungu aliye hai. Anasema 13, lakini mwonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Dhambi gani inayofanya moyo wa mtu kuwa mgumu? Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo, kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu wa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenwapo, mstari wa 15, leo kama mkisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama wakati wa kukasirisha. Karudia tena habari ya juu, habari za kukasirisha miaka 40 jangwani, ambapo walimkasirikia Mungu. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Sio wale waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Kwa anazungumza habari za imani kwa kutumia safari ya wazee wa Israel kutoka Misri kuelekea Kanani. Kuna fundisho la safari ya imani. Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Sio wale waliokosa? Anasema kwa katikati ya wale watu waliotoka Misri kwenda Kanani kuna watu waliokosa. Maana yake kuna watu ambao hawakuwa na imani. Hawakuwa na imani actually, ambao hawakuweza kuingia Kanani. Anasema basi tuona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini. Anasema mstari wa 18, tena ni akina nani? Oh, ngoja nisome mstari wa 17, anasema hivi. Mstari wa 16, maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa, ambao mizoga yao ilianguka jangwani? Kwa lugha rahisi, walikufa jangwani. Tunakumbuka hiyo story vizuri. Tena ni akina nani wao, nani aliowaapia kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi? Mstari wa 19, na wa mwisho kwenye sura hii ya 3. Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo safari ya wana Israeli jangwani ilikuwa ni lugha ya picha ya kutufundisha masuala ya imani. Kwa hiyo kwenye safari hiyo kuna aina mbili za watu, walio na imani na wasio na imani. Belief and unbelief. Watu, people of faith and people who rejected faith. Hao ndo watu wa aina mbili ambao tunaona hapa. Sasa tuanze kuangalia sasa. Kwa hiyo sasa nini maana, tunaweza tukapita mstari mmoja kwenda mwingine baada ya kupata kusoma overview. Kwa hiyo ndugu watakatifu, mstari wa kwanza. Ndugu watakatifu maana yake hawa ni watu wenye imani tayari, au waliosikia habari za imani na kuipokea imani, wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Kwa hapa Yesu anatambulishwa kama mtume. Mtume maana yake nini? Ana apostle au a messenger, mtu mwenye ujumbe. Kumbuka Musa alikuwa na ujumbe wa malaika na Yesu anao ujumbe wake pia. Anasema na yeye pia ni mtume, maana yake na yeye pia ni mjumbe. Alafu pia ni kuhani wa maungamo yetu. Yaani maana yake ambayo kwa njia yake sisi tumeamini. Anasema aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, maana yake alikuwa mwaminifu kwa Mungu aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa maelezo ya mwandishi hapa anaeleza kwamba tumtafakari Yesu kwa sababu amepewa nafasi na amepewa sababu ya kuwa mtu aliyetuletea ujumbe wa Mungu kwa njia ambayo tumezungumza huko nyuma, kama tukumbuka tulipotoka, kwa njia ya mauti yake, kufa na kufufuka kwake, ambao pale tumesema ni nini? Wokovu. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa hiyo huyo anao ujumbe ambao tunatakiwa tubaki kufocus huo ujumbe, kwa sababu huo ujumbe umekuja kwa mwana, sio kwa mtumishi. Na mwana alikuwa mwaminifu, mtumishi pia alikuwa mwaminifu. Lakini mstari wa 3 anasema mwana huyu, mstari wa 13, amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa. Comparison again. Mwana ana utukufu kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya nyumba. Kwa anasema mwenye nyumba ana heshima zaidi ya ile nyumba. Actually ile nyumba imeexist kwa sababu ya mwenye nyumba. Kwa hiyo anasema Musa alisimama kama msimamizi wa nyumba ya Mungu, lakini yeye mwenyewe alikuwa ni kwa lugha rahisi alikuwa msimamizi wa mwili wa Kristo, ambao tutaelezea maana yake huku mbele, ambaye yeye mwenyewe ni sehemu ya huo mwili. Actually yeye mwenyewe ni sehemu ya waamini. Anasema alisimama kama mmiliki, lakini mwana anasimama kama mmiliki. Yesu anasimama kama mmiliki. Maana yake mwana ni mrithi wa yote. Maana yake kurithi, maana yake ni kupewa nafasi ya kusimamia au kumiliki. Mstari wa 4, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyetengeneza vitu vyote ni Mungu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba ya Mungu, yote ya Mungu, kama mtumishi au ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Kwa hiyo Musa aliportray nafasi ya Yesu Kristo, lakini kama mtumishi akitangaza yatakayotokea baadaye, akitabiri ya kwamba namna alivyowaongoza Waisraeli kutoka jangwani, kutoka Misri kupita jangwani, it was a typology ya safari ya imani, ya watu kupokea imani na kukataa imani. Kwa alikuwa anazungumza kama mfano habari za mambo yajayo. Mambo yajayo maana yake nini? Yale yaliyotokea Yesu alipokufa na kufufuka na kuingia katika utukufu wake. Ndicho anachozungumzia hapa. Kwa hiyo Musa alikuwa ameshuhudia mambo hayo. Na tunajua kwamba Musa kweli alikuwa anaeleza kwamba atakuja mtu kama yeye. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 18, Kumbukumbu la Torati 18, mstari wa 15, mstari wa 18, mstari wa 19. Kama unaandika ni Kumbukumbu la Torati 18, mstari wa 15, mstari wa 18 na mstari wa 19. Sehemu hizo zote Musa ameonyesha nafasi yake kama mtu anayemrepresent Kristo atakayekuja. Ndio maana anasema hivi, Bwana Mungu wako, mstari wa 15, atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Musa anasema Msikilizeni yeye. Kwa Musa anatabiri ujio wa nabii anayefanana naye. Kwa lugha rahisi, anatabiri ujio wa Kristo. Kwa anasema yeye ni mwaminifu katika nyumba ya Mungu, anakuja mwingine mwaminifu katika nyumba ya Mungu, lakini huyu atakuwa superior kuliko mimi, hatakuwa sehemu ya nyumba ya Mungu, atakuwa ni mjumbe ambaye atakuwa ni mmiliki wa ile nyumba ya Mungu actually, au mjenzi wa ile nyumba ya Mungu. Mind you, tutaeleza maana ya nyumba ya Mungu ni nini. Kwa haya mambo yaliyoandikwa katika Agano la Kale ni lugha ya picha ambayo yanabidi yatafsiriwe katika Agano Jipya. Kwa nyumba ni nini? Lazima tuangalie huku kwenye Agano Jipya wanatafsiri vipi nyumba iliyotajwa kwenye Agano la Kale. Angalia mambo ambayo alisema Stefano kabla ya kupigwa mawe. Stefano ni mtu ni mtume kati ya mitume ambaye alionyesha maana ya nyumba. Nyumba maana yake nyumba ambayo anakaa Mungu, ambayo wameandika kwamba anakaa Mungu katika Agano la Kale ni mahekalu, hema ya kukutania. Pale sehemu ambazo wamejenga, wameweka madhabahu ili Mungu akutane na watu. Hayo ndiyo mahekalu au hema ya kukutania au nyumba ya Mungu. Ndivyo alivyoita kwenye Agano la Kale. What does that mean? Je, Mungu anakaa huko? Stefano anasema Matendo ya Mitume 7:47 hadi 50. Matendo ya Mitume 7:47 hadi 50. Lakini Suleiman alimjengea nyumba. Nani? Mungu, ndicho alichosema. Ila yeye aliye juu, maana yake Mungu, hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono. Kwa hiyo ana denounce ya kwamba Mungu hakuwahi kukaa kwenye hema ya kukutania. Mungu hakuwahi kukaa kwenye hekalu. Sasa Mungu alikuwa na maana gani kusema nijengeeni hekalu? Je, hawakumuelewa au hawakumsikia vizuri? That's what we have to study. Kwa hiyo asema kama vile asemavyo. Kwa sio kwenye vitabu vya Agano Jipya ndio Mungu amesema. Anakoti Stefano anakoti vitabu vya Agano la Kale, kama vile asemavyo nabii. Nabii gani? Tutamwangalia. Actually ametoa kwenye Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuwekea miguu yangu. Ni nyumba gani mtakayonijengea, asema Bwana, au ni mahali gani nitakapo starehe? Si mkono wangu uliofanya haya yote? Kwa anasema Mungu hawezi kujengewa nyumba akakaa ndani. Kwa binadamu hawezi kujenga kumenclose Mungu akakaa ndani. Actually kuna watu wengi leo wanaamini Mungu anakaa pale kanisani na pale kwenye mimbara, wengine wanaita madhabahuni, wanasema Mungu anakaaga pale. Ndio maana mwingine akiwa na uhitaji anajua akiomba pale ndo Mungu atamsikia, kwa sababu Mungu amejificha pale mbele. Lakini hii hapa ina dismantle tu the notion ya kwamba Mungu anakaa kwenye jengo linaloitwa jengo la kanisa la mwilini, yani mbao, simenti, mabati, kule ndani Mungu anakaa. Mungu hakai kule kulingana na anachosema Stefano. Na Stefano hakutoa kwenye kinywa chake, alitoa kwenye unabii wa Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili, ya kwamba Mungu hakai katika sehemu ambayo imejengwa na binadamu. Kwa Mungu anakaa wapi sasa? Hilo swali ambalo unatakiwa kujiuliza wakati unasikiliza. Anasema kwa Stefano alinukua Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili. Ngoja tusome Isaya usikie. Isaya anatabiri, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuwekea miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? You see? Ni mahali gani? Anasema maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote. Anasema vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Actually, sehemu hii ya mwisho kwenye mstari wa pili Stefano hakunukuu. Kwa hiyo Stefano alikuwa concerned na kusema Mungu hakai kwenye sehemu nyumba iliyojengwa kwa mikono ya binadamu. Kwa hiyo Mungu anakaa kwenye nyumba iliyojengwa na nani? Swali la kujiuliza. Kwa hiyo hii nyumba ni kitu gani? Nyumba ni kitu gani? Kwa wakati wanamshtaki Yesu alipokuwa anapelekwa kwa Pilato, alipokuwa anapelekwa mbele ya mashtaka, kati ya mambo aliyomshtaki ni maneno yake aliyosema ya kwamba atalivunja hekalu.
Kumbuka, kwa Mafarisayo hekalu ni kitu very important. Ndio maana hata Stefano alipigwa mawe aliposema Mungu akae kwenye hekalu. Imagine, nyie siku zote mnaamini Mungu anakaa kule, alafu umesema hakai. Wao wenyewe wanasahau ya kwamba Yesu alipokufa pazia la hekalu lilipasuka. Kwa kila mtu aliona naked ya kwamba kule there is no God. Kulikuwa na mbao, kulikuwa na vitu tu viko ndani, but God is not there. Where is God? Walikuwa wanamshtaki Yesu kwenye Marko 14. Marko 14 mstari wa 57 na 58. Kama una Biblia yako cheki tu, twende pamoja. 57 na 58. Anasema hivi, Marko 14. Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitajenga jingine lisilofanyika kwa mkono. Ni kweli Yesu alisema maneno hayo, ni kweli, lakini hawakuelewa. Yesu alikuwa anatumia lugha ya Agano la Kale kuzungumza habari nyingine, habari za kwamba nitalivunja hili hekalu, alafu ndani ya siku tatu nitajenga hekalu lingine. Come on, lisilofanyika kwa mikono. Kwa kuna hekalu ambalo Yesu amelijenga ambalo sio lililojengwa na wazee, lililojengwa na Wayahudi, lililojengwa na akina Musa, na akina Suleiman. Sasa anasemaje? Kwa hiyo Yohana amefafanua vizuri maana ya hekalu kubomolewa na hekalu kujengwa ambalo halijengwi kwa mikono. Yohana amefafanua. So you just relax, unaiona iko wazi. You don't struggle kuona. Angalia kwenye Yohana 2:13, tutasoma mpaka 23, 22. Yohana 2:13, tutasoma mpaka 22. Anasema, na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka. Angalia wanafunzi wanavyokumbuka. Wakakumbuka kwamba imeandikwa, wivu wa nyumba yangu utanila. Kwa hiyo wamekoti Zaburi, wamekoti Zaburi wanafunzi wake. Wow. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Ya kwamba wewe ndo msimamizi wa hekalu. Ni ishara gani unayotuonyesha mpaka unatutoa sisi kwenye hekalu? What sign can you show us? Yesu akajibu akamwambia, livunjeni hekalu hili. Kwa Yesu alisema kweli, mimi katika siku tatu nitalisimamisha. Kumbuka alikuwa karibu na hekalu lililojengwa kwa mikono ya binadamu kwa gharama nyingi, miaka 40 sijui na ngapi. Wayahudi wakasema hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46. Unaona alivyomuelewa? Walijua anazungumza lile jengo, ndicho walichoelewa wao, kama ambavyo hata wakina Daudi walielewa walipoambiwa nijengeeni mahali nipate kukaa katikati yenu, wakafikiri Mungu anazungumza habari za physical building, kama ambavyo wengi bado wanaamini God stays in the physical building iliyojengwa kwa mikono ya mwanadamu, mbao, vyuma, simenti. Lakini yeye angalia, anasema nao utasimamisha katika siku tatu. Maana yake siku tatu unatosha kujenga hekalu. Mind you, ametumia siku tatu anajenga hekalu. Siku tatu hizo ni zipi? Basi angalia, basi alipofufuka, mstari wa 22, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi. Aha, wakakumbuka maneno aliyosema Yesu. Alisemaje? Libomoeni hekalu, nitalijenga ndani ya siku tatu. Upo mpaka hapo? Wakaliamini lile andiko alilolinena Yesu. Kwa wakaamini ya kwamba Yesu alikuwa anazungumza ujenzi mwingine, ujenzi wa mwili wake, yaani kupigwa, kufa na kufufuka. Hizo siku tatu anajenga nyumba yake. Which kind of house is this aliyojenga Yesu kwa kufa na kufufuka kwake? Mwamini yeyote anaelewa nini maana ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ndio tunatengenezwa sisi waamini. Kristo anakaa ndani yetu. Mungu anapata tabernacle. Mungu anapata tempo ya kuishi ambayo ni sisi. Jana nimeelezea na juzi nimeelezea vizuri sana. Sasa anasema kwa hiyo hekalu ambalo Yesu alilitaja ilikuwa ni mwili wake.
Halikuwa jengo lililojengwa na wanadamu. Yohana 2, hiyo ndio ilichokuwa inaonyesha hapo. Ishara gani utuonyeshayo? Kwa huu mwili ambao Yesu amejengwa kwa muda wa siku tatu ni kanisa. Na kanisa sizungumzii jengo, nazungumza mwili wa Kristo, maana yake the body of believers, waamini, ambayo ni matokeo ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo na kuingia katika utukufu wake. Angalia kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19 na 20. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19 na 20. This is very powerful. Anasema, anawaambia waamini Paulo, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Angalia neno hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu. Kwa Yesu alitununua kwa mauti yake. Sisi sio mali yetu, maana yake ni mali ya Mungu, na Mungu anakaa ndani yangu. Mungu anakaa ndani yako. Kwa wewe sio mali yako pale ulipoamini. Kuamini ni kukubali pia ya kwamba Mungu akae ndani yangu, ni aishi kutokea ndani, afanye anayotakiwa kufanya duniani kupitia mimi, apende watu kupitia mimi, ahubirie injili ya amani kupitia mimi. Ndio maana ya yeye kuwa hekalu. Kwa ndio maana sehemu nyingine anasema Yesu, kama walinichukia mimi watachukia na ninyi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ndio ninayeishi ndani yenu. Paulo anasema sio mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. This is very powerful. Anasema tulinunuliwa kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mstari wa 20 anasema maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Maana yake mtukuzeni aliyeko ndani yenu. Maana yake dhihirisheni kile kilichoko ndani yenu ambaye ni Mungu. Wakorinto wa pili, Paulo anaandika kwa Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 16. Anasema tena pana mpatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? He's talking about people again. Anazungumza watu hapa. Kwa maana sisi, angalia, sisi tu hekalu la Mungu. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao. Oh, kwa anakoti maandishi ya Agano la Kale. Aliowaambia nitakaa ndani yao, wakafikiri anazungumza jengo la kibinadamu, wakaanza kujenga mahekalu na mahema ya kukutania. They didn't get it. They didn't get right the message. Hasema tu hekalu la Mungu aliye hai, alivyosema nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. This is powerful. Haya ni matokeo ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ili Mungu aweze kuishi, aishi ndani yetu, sisi ndani yake na yeye ndani yetu. Waefeso 2:22 inahakikisha hiyo pia. Anasema katika yeye ninyi, 2:22 Waefeso, katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani, maskani, dwelling place, maskani, sehemu ambayo watu wanaishi, maskani ya Mungu katika Roho. Paulo anaandika pia alipomwandikia Timotheo, sio Waefeso tu, hata Timotheo alipomwandikia Timotheo wa kwanza 3:15, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Nyumba ya Mungu hapa anaita nyumba ya Mungu, anaita kanisa zima. Actually sio mtu mmoja. Kwa kusanyiko la waamini pia linaitwa nyumba ya Mungu. Kwa hiyo wewe, mimi na yule mwingine, kuna namna tunapaswa kuenenda kama nyumba ya Mungu. Kwa anatuonyesha, ana expand maana ya nyumba ya Mungu like the world church, yani mimi, wewe na yule mwingine aliyemwamini Kristo anaitwa nyumba ya Mungu. Kwa nyumba ya Mungu in collection, nyumba ya Mungu individually. Hello. Hekalu la Mungu in collection, hekalu la Mungu individually. Kwa nikiwa peke yangu mimi ni nyumba ya Mungu, tukikutana wote waamini sisi ni nyumba ya Mungu. Haleluya. Waefeso 1 anasema hivi, Waefeso 1:22 na 23. Waefeso 1:22 na 23. Akavitua vitu vyote, alikuwa anazungumza habari za Yesu Kristo. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Kanisa, mind you, kanisa sio jengo hapa, the body of Christ. Ameeleza mstari wa 23, ndilo ambalo ndilo mwili wake. Kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake anayekamilika kwa vitu vyote. Kwa hii ni jumla ya waamini wote, ni mwili wa Kristo pia. Kwa hiyo Musa Alipokuwa mwaminifu kwenye nyumba ya Mungu, alikuwa mwaminifu kwa wale waliopokea imani, kuwahudumia. Kumbuka safari ya Israeli, kuna watu walikataa imani na wengine walipokea imani. Waliopokea imani ndio wale walifika Kanaani. Waliokataa imani ndio wale mizoga yao ilionekana jangwani. Hawakufika kwa sababu ya kutokuamini. Hawakuamini nini? Ujumbe aliokuwa nao Musa uliokuwa ni ahadi ya wokovu kwa njia ya Yesu Kristo. Kumbuka Agano la Kale ni lugha ya picha. Agano la Kale ni vivuli, ni mifano inayozungumza kile ambacho kitatokea. Kwa Musa alikuwa anashuhudia yale yatakayotokea. Kwa jangwani alikuwa ana describe upendo wa Mungu in the future. Kwa alipokuwa akiwaeleza habari za mambo ambayo Mungu anayafanya in the future, wengine wakaamini kama ahadi, wengine wakakataa kuamini kama ahadi. Wale walioamini wakafika jangwani, wale waliokataa wakafia jangwani, wakavuka jangwani, wengine wakafia jangwani. Hiyo yote ni tragedy na consequences ya kukubali Injili na kukataa Injili. Kukataa ujumbe wa Yesu, kukubali ujumbe wa Yesu Kristo na kukataa ujumbe wa Yesu Kristo. Mtu anapokataa, anapokubali anapata uzima wa milele. Mtu anapokataa anapata mauti. Bwana asifiwe. Kwenye Hesabu 12 anaeleza habari za Musa. Hesabu 12 mstari wa 7 anasema, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwa Musa, nyumba iliyokuwa inatamkwa pale is not a building, it was people, believers. Kwa Musa alikuwa mtumishi mwaminifu, alitunza nyumba ya Mungu, alitunza mwili wa Kristo, alitunza kanisa lilokuwa jangwani. Ndo Stefano anaita kwenye Matendo ya Mitume 7:38 kanisa lililokuwa jangwani. Na Yesu ndiye mjenzi wa nyumba hii, kwa muda wa siku 3 alijenga, alipokufa na kufufuka akamaliza ujenzi. Maana yake kufa na kufufuka kwake ikatengeneza kitu kinachoitwa mwili wa Kristo kwa uhalisia, sio kama lugha ya picha au kama kivuli alichokuwa anazungumza au kama ahadi alichokuwa anazungumza Musa. This is a difference kati ya Musa na Yesu. Musa alisema habari za imani kama ahadi. Yesu akafanya kilicholeta imani kwa kufa na kufufuka kwake. Hallelujah. This is powerful. Hii ni muhimu sana watu wa Mungu. Kuelewa hii inasaidia tujue namna ya kutazama Agano la Kale kuliko kunukuu tu vitu vilivyoko kule ukasema Mungu anakaa kwenye hekalu, hekalu langu, hekalu langu. Hekalu letu ndo Mungu anapoonekana. Huku kanisani kwetu kuna upako mkubwa zaidi. Huku tuna madhabahu yetu inatema kwa moto. Madhabahu, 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 madhabahu. Nonsense. Usipoelewa utaongea huo utumbo kila sehemu. Kwa nini? Kwa sababu tusipotazama namna ambapo mwandishi anatuelekeza namna hii, hatuwezi kuelewa maana ya madhabahu, hatuwezi kuelewa maana ya nyumba ya Mungu. Hatuwezi kuelewa. Bwana asifiwe. Kwa hakuwa anazungumza kabisa about physicality, physical building. Yes, sio vibaya tukawa na jengo linaloitwa kanisa au tukaita labda hekalu au sinagogi, tukakutana kule, lakini hatukutani kule kwa sababu Mungu yupo. Tunakutana kule kwa sababu tunaye Mungu na tunaenda kujifunza habari za Mungu tuliye naye. Mungu hatuendi kumtafuta kanisani. Mungu tuliye naye tunaenda kujifunza habari zake kule tunapokusanyika. We are not going to seek God in the building called the church. No. Sisi ndio nyumba ya Mungu. Sisi ndio makazi ya Mungu. Tunaenda kuwa enlightened, tunaenda kunururishwa kwa kuelezwa kile kilichofanyika ndani yetu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Mstari wa 7, leo tuna mistari mingi kidogo, tuna mistari mpaka 19. Mstari wa 7 anasema, kwa hiyo anenavyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amenena hapa ni kwenye vitabu vya Agano la Kale. Leo wakati huo, sio sasa hivi. Leo wakati huo anawaambia, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa jangwani. Hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo yao, hawakuzijua njia zangu. Kwa maana kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Kwa hiyo hawakuingia katika raha ya Mungu kwa sababu hawakuamini. Kwa miaka 40 watu wale demonstrate unbelief.
Walidemonstrate kutokuwa na imani. Ndio maana kwenye Hesabu Musa anawaambia kwa jinsi ambapo mlienda kuipeleleza ile nchi siku 40, alafu mmekuja hamwamini Mungu, kitakachotokea ni hivi: mtateseka miaka 40 jangwani na mizoga yenu yote itabaki hapa hapa jangwani, isipokuwa watoto wenye umri chini ya miaka 20. Na nini? Na akina Yoshua na Caleb, kwa sababu wao waliamini, wakamwamini Mungu. Wakasema, jamani, msimuasi Mungu. Wale watu kweli ni majitu, lakini Mungu yuko upande wetu, tutaingia katika ile nchi. Tutaingia katika ile nchi. Watu wengine wale wengine 10 wakasema mambo ya ajabu. Kusanyiko la watu likawaunga mkono. Watu wawili wakasema kinyume nao. Musa akasema hawa wawili na hawa watoto wadogo wataingia katika nchi hiyo, wataingia katika raha ya Mungu. Kwa nini wataingia? Kwa sababu wao wameamini, wameweka tumaini lao 100% kwa Mungu. Lakini wale waliweka tumaini lao kwenye jitihada zao. Walipoona jitihada zao hazitoshi, wakavunjika moyo, wakakata tamaa. Wakasema tulipowaona wale watu, yani tulijiona sisi kama mapanzi, kwa sababu it was about them. Ilikuwa ni self effort na self righteousness, jitihada zao na nguvu zao. Wakatuona kama mapanzi. Anasema na sisi ndivyo tulivyojiona. Kwa hawakujitazama kama Mungu anavyotazama, walitazama kama wao. Ndio shida ambayo inawapata hata watu wengi leo kwa habari ya imani iliyo katika Yesu Kristo. Wengi wanayo imani katika jitihada zao. Nikifanya hivi ndio Mungu atanikubali. Kwa it is about what I can do, not what God can do. Ndio maana salvation is purely God's work. Wokovu ni kazi ya Mungu. Lakini binadamu anapotaka kuongeza jitihada zake katika wokovu ili kukamilisha huo wokovu, anatengeneza sanamu, anatengeneza hali ambayo itamtoa katika imani kwa Mungu, itamfanya aishi nje ya imani. Paulo anasema it is a fall from grace. Anasema kwenye Wagalatia, mmeanguka katika hali ya neema ninyi mnaotaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria au kwa jitihada zenu au kwa kile ambacho ninyi mnafikiri mnaweza kwa jitihada zenu. Ndicho ambacho anazungumza. Kwa miaka ya 40 yote waliingia kwenye shida. Haya anasema msifanye mioyo yenu kuwa migumu, amenukuu katika Zaburi ya 95 mstari wa 8 hadi 11. Msifanye mioyo migumu mioyo yenu, maana yake uweni na imani kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani. Anataja locations na actions zilizotokea. Hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40, nalihuzunika na kisasi kile. Nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, wamepewa ujumbe wakaukataa. Hawakuzijua njia zangu, nikaapa kwa hasira yangu wasiingie katika raha yangu. Kwa ugumu wa mioyo uliwafanya wawe na mahusiano yasiyofaa na Mungu. Hata hivyo vingine ambavyo Musa aliwapa ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Ndio maana kutokana na mgawanyiko, Musa akatoa vitu vya aina mbili. Waliwahubiria kweli wakakataa, baadaye akawapa sheria. Kwa sheria tunajua sio ya mtu wa haki. Mtu aliyepokea haki ya Mungu hahitaji sheria ya dhambi na mauti. Anaishi katika sheria ya uzima wa Roho, kwa sababu alipokea ujumbe wa Roho, hakufanya moyo wake kuwa mgumu. Lakini mtu aliyekataa ujumbe wa Kristo ameufanya moyo wake kuwa mgumu, anatakiwa aishi kwenye sheria ili sheria impe adhabu inayostahili. Kwa kuishi chini ya sheria ni kwa sababu ya kuikataa neema ya Mungu, kukataa ujumbe wa Roho Mtakatifu ambao juu tumeelezwa ya kwamba Roho Mtakatifu anena ya kwamba msifanye mioyo yenu migumu kama walivyofanya walipokuwa jangwani. Kwa hali za mioyo yao ilisababisha wakapewa Torati, ikasababisha wakapewa sheria ya dhambi na mauti ambayo iliwaua jangwani, kwa sababu hakuna mtu yeyote aliyeweza kutimiza sheria ya dhambi na mauti, sababu sheria ni deadly. Maandiko yanasema kutambua dhambi huja kwa sheria. Kwa sheria haimsaidii mtu kuwa mtakatifu, lakini inatambulisha jinsi alivyo mchafu na ambavyo hawezi kutimiza matakwa yatakayomfanya akubalike mbele za Mungu. Kwa sheria ina condemn, inamfanya mtu ajihukumu na kuhukumiwa.
Ndio maana hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu wamewekwa mbali na sheria ya dhambi na mauti, wanaongozwa chini ya sheria ya Roho wa uzima ulio katika Yesu Kristo. That's ilivyo ambavyo imeandikwa kwenye Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili. Kwenye Marko 10 mstari wa 5, Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Tumesema ugumu wa mioyo maana yake ni kutokuamini. Kwa sababu ya ugumu ya mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Kwa kuna amri ambazo Musa aliandika sio kwa ajili wa watu wenye mioyo ya nyama wanaomwamini Mungu, aliandika kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Kwa sio kila kitu ambacho Musa aliandika ni kwa ajili ya mtu wa imani. Aliandika vitu vingine kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Waliokataa Injili walipewa sheria. Kuna amri walizopewa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa mfano hiyo ya kumpa talaka mke wake. Kwa Musa alizijua njia za Mungu yeye mwenyewe. Kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 7 hadi 12 anasema Musa alizijua njia zake, lakini Waisraeli waliyajua matendo yake. Walimuona kwa wali experience matukio tu, sababu hawakuwa na relationship, hawakuwa na mahusiano aina yoyote. Hata Mungu alipotaka aongee nao wakasema no, wewe tupe tu vitu vya kufanya Musa, si tunajua tunaweza. Ilikuwa ni pride actually. Wakasema tuambie mambo ya kufanya 1 2 3. Wakaambiwa amri ya kwanza, amri ya ngapi? Usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Yet Petro anaita, wakapewa kongwa ambao wale wazee hawakuweza kubeba, hata wakina Petro wakiwa Wayahudi hawakuweza kubeba. Wasema they are given too much responsibility they couldn't bear. And that is the law. Hiyo ndio ilikuwa sheria ya Musa. Kwa hawakujua moyo halisi wa Mungu. This is very powerful. Mlango wa 12 anasema, angalieni ndugu zangu, sio mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa kule kutokuamini ndio kiliomfanya wajitenge na Mungu. Kujitenga na Mungu maana yake kuondoka katika mahusiano. Kwa sababu ukijitenga, ukikataa neema ya Mungu, unapewa sheria. Sheria sio mahusiano, sheria ni protocol, do's and don'ts. If you don't do, you don't get. If you do, you get. Ukifanya vyema unapata chema, ukishindwa kufanya vyema hupati chema. Hiyo ndo maana ya sheria. Kwa Mungu unashindwa kuipokea graciousness of God, free gift of salvation, unashindwa kupokea wokovu wa bure kwa Mungu. Ndicho ambacho kilikuwa kinawaponza. Kwa hiyo sheria haituonyeshi moyo wa Mungu, inaonyesha mioyo ya wale watu. The nature of their heart dictated the law. Hali ya mioyo yao ikalazimisha wapewe sheria. Amri hiyo walipewa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Ugumu wa mioyo yao maana yake nini? Mwandishi wa Waebrania anasema ni kwa kutokuamini, kutokuamini. Kwa anasema lakini mwonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanye mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Mpaka hapo alikuwa azungumzi dhambi ya aina yoyote. Wengine wakichukua mstari wanasema ukifanya dhambi sana unadanganyika. Okay, kufanya dhambi ni kitu kibaya. Kutukana, kuzini, haya yote ni mambo mabaya. Lakini sio hayo mambo yanayomfanya mtu awe na moyo mgumu. Kinachomfanya mtu awe na moyo mgumu ni kukataa kuamini kazi ya Yesu msalabani. Ni kukataa kuipa thamani kazi ya Yesu msalabani. Hiyo inamfanya awe na moyo wa udanganyifu. Huyo ni dhambi ambayo inawadanganya, kama ambapo ilimdanganya pia Adamu na Hawa. Wakakosa kile ambacho walitakiwa kukipata kwa Mungu kwa sababu mioyo yao ilikuwa imechafuliwa na kutokuamini. Kwa hiyo ndicho kilichowasumbua jangwani. Walikufa jangwani kwa kutokuamini. Na anawaonya, anatuonya, anawaonya wengine wanaosikia ujumbe huu ya kwamba asiwepo mtu mwenye moyo mgumu wa kutokuamini. Kwa nini? Kwa sababu watakosa kuingia katika raha ya Mungu. Mstari wa 14 anasema hivi, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo, sisi tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishirikiana nao. Paulo, mwandishi wa Waebrania, anawaonyesha ya kwamba sisi waamini tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu wa nguvu, kwa nguvu mpaka mwisho. Maana yake ule ujumbe tuliopokea tukiuchukua na kusema this is the everlasting message, tunashikamana nayo wakati wote, tunaamini na kubaki katika Kristo bila kuyumba. Ndio maana anasema kwa habari ya imani Paulo anasema simameni. Simameni maana yake don't get moved, baki kwenye kile ulichoamini siku ya kwanza. Kwa upendo wa Mungu, Mungu alimtoa Yesu Kristo akafa kwa ajili yako. This is very important.
Kwa anasema hapo inenwapo leo kama mtaisikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu, mstari wa 15, kama wakati wa kukasirisha. Anasema maana ni akina nani waliokasirika waliposikia? Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, kama walivyofanya jangwani. Maana yake anatufundisha kwa kutumia watu walioko jangwani tusifanye migumu mioyo. Ndicho anachowaambia watu hawa ambao ujumbe unatuhusu na sisi pia. Anasema maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale waliotoka Misri wakiongoza na Musa. Kwa hiyo walisikia, they were given the message, they refused, they rejected it. Waliokataa ule ujumbe ambao walipewa. Anasema tena ni akina nani wao waliochukizwa nao miaka 40? Sio wale waliokosa. Walikosa nini? They missed the message of God. Free gift of salvation. Msaada wa Mungu ulio katika Kristo waliukataa kwenye vitabu vya Agano la Kale, kwenye kitabu cha Kutoka, Matendo, nani, Kumbukumbu la Torati, kwenye mambo ya Walawi, kwenye kitabu cha Hesabu, kwenye vitabu vya Musa, walikataa kile ambacho Mungu aliwapa. Free gift wakakataa. Tupe namna ya kufanya, tupe to do list, mambo ya kufanya ili tumfurahishe Mungu. Wakapatwa na mambo mabaya sana. Anasema akina nani aliowapia kwamba wataingia katika raha yake? Ni wale walioasi. Walioasi maana yake nini? Waliokataa ujumbe. Basi tunaona kwamba hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa ameeleza hapa, it was not by God's choice, ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa kinachowatenga watu na Mungu hata leo ni dhambi ya kutokuamini. Ndio maana watu wanaotenda dhambi tunawaambia njooni kwa Yesu ili awasafishe. Kwa tunahitaji waje kwa Yesu, wamwamini yeye awezaye kuwatakasa, yeye awezaye kuwasafisha, yeye awezaye kuwasamehe dhambi, yeye awezaye kuwasaidia watembee katika upya wa uzima, watembee katika maisha tofauti na maisha waliokuwa wanaishi kabla hajampokea Kristo. This is very powerful. Kwa hiyo tunafundishwa kwamba kutokuamini kuliwaponza Wayahudi jangwani. Kutokuamini kuliwaponza Wayahudi jangwani. Walikosa wokovu, walikosa kuingia Kanaani. Kwa walishindwa kumwamini Kristo, ndicho maana yake. Kwa unaweza kuuliza Kristo alimuona wapi? Yes, Kristo alidhihirishwa kwa namna nyingi na kwa namna mbalimbali. Tumesoma kwenye Waebrania 1. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa njia nyingi na kwa namna mbalimbali. Kwenye namna hizo zilikuwa ni za kumfunua Kristo kwa njia nyingi na namna mbalimbali. Kasema kwa mfano wa mana, mfano wa kwenda Kanaani, yote ilikuwa ni mifano ya Kristo. Nyoka wa shaba, mwamba unaotoa maji nyikani, mana itokayo juu, zote hizo zilikuwa ni mfano wa Kristo. Walikula mana wakareject, walikula kware wakareject, walipewa maji wakanungunika, kila walichofanyiwa wali reject, wali react, waliambiwa nitawafikisha Kanaani wakareject. Kwa walipokataa kila ambacho Mungu alikuwa anaelekeza, wakaingia katika uasi, walimkataa Mungu. Kwa hawa walimkataa Mungu katika nia zao na katika mawazo yao. Mwandishi wa Warumi anasema walimkataa Mungu katika nia zao. Kwa hawakuamini, walinungunika, wakashindwa kuingia katika sabato ya Bwana, katika raha ya Bwana. Maana yake katika ukamilifu wa kazi ya Mungu ambaye ni kufa na kufuka kwa Yesu Kristo. Na baada ya hapo tunapata ondoleo la dhambi, kuhesabiwa haki, uzima wa milele, kufanywa wana wa Mungu. Tunakuwa na Mungu anakuwa makao yetu. Ndio uzima wa milele naozungumzia. Mungu anakaa ndani yetu. Kwa wanakataa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuamini. Nimechukua mstari ulioko mbele Waebrania 4:2 unasema hivi: maana ni kweli na sisi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao. Unaona hapo tumia kama mfano, kama wao. Lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao kwa sababu halikuchanganya na imani ndani yao. Kwa Musa alikuwa mhubiri jangwani. Kanisa lilikuwa jangwani. Aliwapa Kristo, wakamkataa Kristo, akawapa Torati. Torati ikaleta hasira, wakafa jangwani. Anasema ni Torati ndiyo iletayo hasira, wakafa jangwani. Kwa Musa ndiye aliyekuwa mhubiri wa injili yake jangwani. Haikuwafaa kwa sababu walikataa kuamini. Kwa hiyo ni ujumbe hata kwetu, tusikatae imani, tusikatae injili ya kweli, na ni heri mtu yule aliyeamini hata sasa wokovu huu mkuu namna hii. Kwa hiyo tusimame katika imani hiyo hiyo.
Ya kwamba hakuna wokovu katika mwingine isipokuwa kwa Yesu Kristo. Hakuna msaada katika mwingine wa kumpendeza Mungu. Salvation is only through Jesus Christ. Wokovu unapatikana kwa njia ya Yesu Kristo pekee. Mtu yeyote anayeongeza na kupunguza hiki anapoteza maana ya kile ambacho Mungu ameagiza. Na mtu yeyote anayetafuta wokovu nje ya Yesu Kristo anaingia katika watu walioasi jangwani, na yeye atakosa kuingia katika raha yake, na yeye atakuwa mzoga jangwani. Kwa nini? Kwa sababu amekataa kile ambacho Kristo Musa amepresent, kile ambacho Paulo anapresent, kile ambacho Petro anapresent, kile ambacho mwandishi wa Waebrania anawakilisha pia hapa na akifundisha. Nami ninakusihi, wokovu wako hauko kwa mtu mwingine awaye yote, hauko kwa hata kwako mwenyewe, maana hata wewe mwenyewe ni mtu, hauko hata kwako. Wokovu ni kazi ya Mungu. Wokovu ni kuweka imani yako kwa Mungu pekee. Ukiweka imani kwa kitu kingine, umeamua kupoteza, umeamua kuingia chaka, umeingia kumlango wa kuingilia, wa kutokea badala ya kuingia wa kuingilia. Kwa nawasihi ndugu zangu, tuendelee kumtazama Kristo aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Yeye ndiye Alfa na Omega. Yeye ndio mwanzo katika imani yetu, yeye ndio katikati katika imani yetu, yeye ndio mwisho katika imani yetu. Hatuna namna nyingine. Vita vyetu vya imani ni kubaki kwenye tumaini lililo kuu. Vita vyetu vya imani ni kutokubali kubadilika kutokana na kweli iliyowekwa tayari. Tusiwe kama wale waliokataa jangwani. Waisraeli hawakuwa wahuni, walikuwa ni watu ambao wamemkataa Kristo. Walipomkataa Kristo, maandiko yanasema walifia jangwani. Kwa upotevu wa namna hii unawapata watu wengi kwa kumkataa Kristo, lakini isiwe kwako. The message of God is straightforward. I believe in Jesus Christ. I believe what he has done, kwamba amekufa na kufufuka kwa ajili yangu, na hivyo anaishi ndani yangu hata sasa. Nimefanywa mtakatifu kwa sababu ya kazi yake. Mimi ni kiumbe kipya, mimi ni jengo la Mungu, mimi ni hekalu la Mungu, mimi ndio tabernacle ambayo Mungu anakaa. Mungu ameweka tent yake ndani yangu, anaishi ndani yangu hata sasa, anaishi ndani yako hata sasa. Hicho ndicho kitu ambacho cha muhimu sana kuishika. All weather, nyakati zote, muda wowote, kwenye hali zote. Don't lose that. Hiyo ndio kuishika imani, ni kubaki hapo hapo, ni kubaki hapo hapo, ni kubaki hapo hapo. Mungu akubariki sana kwa kuungana na mimi leo. Kesho tutaendelea, kesho ni Ijumaa, eh? Tutaendelea siku ya Jumamosi. Kesho nitakuwa na ibada pale Single Garden, opposite kabisa na Mbezi Garden Hotel. Tukutane kwa ajili ya kuomba pamoja, tupata muda wa kuomba. Alafu tukipata muda wa kuomba na kujifunza zaidi kwa ajili ya kitabu cha Waebrania. Ngoja niombe kwa ajili yako na tumalize session yetu ya leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kila mtu ambaye amekuwa akifuatilia session hii. Asante kwa sababu ya wingi wa neema yako ulioachilia ndani ya Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu ya kazi kubwa uliyofanya. Kila mtu aliyesikia ujumbe huu, imani yake inajengwa juu ya Mungu na juu ya kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Wokovu wake unakuwa imara zaidi. Kila alichosikia mwanzo kwa habari ya imani yake inakuwa na nguzo, inakuwa na kitu cha kushikika ambacho atajua hili ni tumaini lililokuu zaidi. Katika jina la Yesu. Kama kuna mtu mwenye mahitaji yoyote ambaye ni mgonjwa, kuna kitu anaamini anataka Mungu amtendee, natamka katika jina la Yesu ikawe ni halisi na akaone ikiwa imetokea kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuwepo pamoja nami leo. Nimefurahi kuwaona Joyce Liza, Emmanuel Albert Fungo. Mungu akubariki sana. Bite Zimamoto, Amani Mwakelu na wote ambao walikuwa pamoja nami. Esther Stockley, Mungu akubariki sana. David Kalemela, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Naomba tushare hizi video, watu wengi zaidi wapate kusikia ujumbe huu. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ulionenwa na Bwana mwenyewe na ukashuhudiwa na ishara nyingi na mitume walioshuhudia au walipopokea kwa Bwana Yesu.
See you tomorrow. See you on Saturday. God Standards with Apostle Shemeji Melayeki. Love you all. See you on Saturday.